Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Mwaka mpya, mambo mapya. Happy New Year 2022. Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwetu katika maisha haya na katika mwaka 2021. Mimi naitwa Benson Mwanza, karibu sana tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kwa neno la kifupi tu nataka tuangalie kwenye Zaburi 103. Zaburi 103 ni siku ya kwanza ya mwaka wa 2022. Na hivyo karibu sana. Kama hujasubscribe pia kwenye hii YouTube channel, subscribe, nitakuwa nashukuru zaidi. Zaburi 103 mstari wa kwanza kuteremka pale inasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Hili neno ambalo tunaanza mwaka nalo kwenye hii YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza ni kwamba unaona Mungu ni mengi amekutendea. Mwaka 2021 amekuwa na wewe na sasa amekuonyesha mwaka 2022. Na ndio maana tunasoma hichi kitabu, E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kwa sababu gani umuhimidi Bwana? Kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yako, kwa sababu amekulinda mwaka mzima, amekuonyesha siku nyingine, mwaka mwingine na ambao ni mwaka wa 2022. Hivyo uko na sababu ya kumuhimidi Bwana. Kwa hivyo inua tu sauti yako, mwambie mfalme wetu na Mungu wetu kwamba ninakuhimidi wewe. Angalia, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ukiweka hii kama tabia ya kwako, tabia ya kuhimidi jina lake Mwenyezi Mungu, tabia ya nafsi yako kuhimidi huyu Mwenyezi Mungu, vyote vilivyo ndani yako vihimidi huyu Mwenyezi Mungu. Kama kuna jambo ambalo utashuhudia ni ushindi mkuu, kwa sababu Mungu anafurahishwa wakati wote na wakati tunamtegemea yeye, wakati tunamuhimidi yeye, kwa sababu unapomuhimidi ni kumuonyesha katika yote Bwana wewe ndiye unayetosha. Kwa hivyo katika mwaka na katika hii siku ya kwanza ya mwaka 2022, acha tukusudi na tupapas katika mioyo yetu kuweza kumuhimidi Bwana, kulihimidi jina lake takatifu. Vyote vilivyomo ndani yetu, iwe ni mali yetu, iwe ni chochote kile ambacho kazi zetu, iwe ni familia zetu, tuimidi huyu Mwenyezi Mungu, tuimidi ili jina lake takatifu. Angalia basi, unapomuhimidi kuna zile zinaitwa benefits na ambazo zinakuja na katika kumsifu Bwana na katika kumshukuru Bwana na katika kumuhimidi Bwana, kuna zile benefits zinakuja naye. Inasema hivi: E nafsi yangu uhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa sababu gani? Mwaka 2021 huyu Mwenyezi Mungu si eti kwamba ulitembea ukiwa mtakatifu, la hasha, lakini Mungu alikuhurumia, Mungu alikupea fadhili zake, Mungu alikuhurumia. Na ndiyo maana Zaburi anasema, e nafsi yangu uhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake ama faida zake. Angalia, akusamee maovu yako yote, kwa sababu wakati unapoondoka katika njia zake na unamwomba msamaha, anakusamehe, kwa sababu anakwambia njoo kwangu wewe na ambaye umelemewa na kubebeshwa mizigo mizito, nami nitakupa pumziko. Na pia anakwambia iwapo dhambi zako, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama nini, atazisafisha ziwe nyeupe. Na pia anakwambia hivi, atakusamee makosa yako na hata yakumbuka tena. Akuponya magonjwa yako yote. Si eti kwamba madaktari walikuwa shupavu, si eti kwamba madaktari ni wenye tajriba, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuponya. Mwaka 2021 uligonjeka, mwaka 2021 watu wako waligonjeka, lakini kando na kugonjeka bado wanapumua, bado wanaweza kuita Mungu. Aukomboa uhai wako na kaburi. Amekulinda mwaka mzima. Mitego iliwekwa nyingi, lakini haukutumbukia pale ndani.
Mitego iliyowekwa mingi, mashimo yalichimbwa, lakini hukutumbukia pale ndani. Wengi walikusudia kukuangamiza, lakini hawakukuangamiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliukomboa uhai wako na kaburi, na pia alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yangu mimi na wewe, na ili tunapotubu dhambi zetu, tunapoungama dhambi zetu, anatusamehe na anatupa uzima wa milele na milele. Angalia, akutia taji ya fadhili na rehema. Haya ni mambo Mungu na ambayo amekufanyia mwaka 2021. Mwaka 2022 mkusudie huyu Mwenyezi Mungu na ukusudie kumuhimidi pekee, ukusudie kumsifu yeye pekee. Kwa sababu gani? Ukimsifu Mungu, ukilihimidi jina lake, huyu Mwenyezi Mungu atafurahishwa na wewe na atatembea na wewe, atakuponya magonjwa yako, atakusamehe maovu yako yote, atakuponya na kaburi, yani hautakufa kabla ya wakati wako, sababu Mungu ametupa faida wakati tunapomsifu, wakati tunapolimidi jina lake, kuna faida chungu mzima, kwa sababu neno linatuambia yeye anaketi katikati ya sifa za watu wake. Kwa hivyo unapomuhimidi, unapomsifu, anakuja anaketi. Kwa hivyo kumaanisha yote unayoyatenda unayatenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anakuwa na wewe. Kwa hivyo hizi faida zote ni faida zile unazipata wakati unatembea naye Mwenyezi Mungu, wakati unamsifu Mwenyezi Mungu. Na sifa ni njia moja ya kumvuta Mungu aishi ndani yako, atembee na wewe na aende na wewe. Kwa hivyo kila jambo unalolifanya mwaka 2022, fanya kwa ajili ya Mungu. Acha Mungu akapokee sifa, acha Mungu akapokee utukufu. Na ukifanya kwa ajili yake, hakuna siku hata moja atakuondokea. Hakuna siku hata moja ataacha uingie kaburini kabla ya wakati wako. Hakuna siku hata moja utamwambia Baba nisamee akose kukusamee. Hakuna siku hata moja atakosa kushibisha ujana wako, uzee wako na ujana. Yaani anakupa nguvu mpya. Maana neno linatuambia wale wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu angani kama tai. Nawe katika kumsifu, haijalishi nini utakalolipitia, haijalishi nini umelipitia, limidi jina lake Mwenyezi Mungu. Usisahau zile faida zake, na hivyo utakuwa mtu na ambaye mwaka 2022 utakuwa faida kwako. Baba, ni asante kwa neno lako na ambalo umetupa Baba siku hii ya kwanza ya mwaka 2022. Umetuambia tulimidi jina lako, tulisifu jina lako, na vyote vilivyomo ndani yetu vilisifu ili jina lako. Na pia unatuambia tunapokusifu, tunapokuhimidi, tusiweze kusahau zile faida zinazoambatana na kukusifu, zinazoambatana na kulimidi jina lako. Mojawapo ya hiyo faida ni kwamba utatulinda, utatuepusha na kaburi, utatuepusha na kifo cha mapema, kwamba Mungu utatusamee maovu yetu, kwamba Mungu utatembea na sisi popote pale tutakapoenenda. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe katika huu mwaka. Ni asante kwa mwaka mpya, pia tunaukabidhi mikononi mwako, acha ukawe wa faida huu mwaka 2022. Tunatangaza amani, tunatangaza uhai, tunatangaza Baba kwamba tutaishi, tushuhudie mema katika nchi ya walio hai. Mwaka 2022 tutalisifu jina lako, tutalitukuza jina lako, tunatangaza makuu yako, tunatangaza mema yako katika jina la Yesu Kristo. Ni asante mfalme wetu na Mungu wetu, ende ukajitwalie sifa. Kama kuna jambo tumetenda na ambalo likatuondoa katika uwepo wako, likatuondoa katika njia zako Baba, tunatubu ukatusamee. Mwaka 2022 tunatangaza kwamba tutatembea na wewe, tutapata faida zote na ambazo zinaambatana na kutembea na wewe. Mfalme wetu na Mungu wetu, katuongoze. Tunatangaza uhai, tunatangaza faida, tutakuwa vichwa na wala si mkia, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asante sana mtazamaji, nataka kutazama haya mahubiri. Mwenyezi Mungu na kubariki. Happy New Year. Mahubiri ya kwanza mwaka 2022. Mimi naitwa Benson Mwanza kutoka kwa Benson Mwanza kwa niaba ya YouTube channel, na kutakia mwaka wa 2022 uliojawa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kusudi tu kutembea na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Happy New Year na Mungu akubariki. Naitwa Benson Mwanza. Kwaheri kwa siku ya leo.